Eti zombi sikutaji humu, tafadhali tafadhali, kama uko na bebe weka mbali. Navicha wanavicha. Zombi sikutaji humu. Ona sasa tumepata na hatuyaoni yale ya kilia mbwata. Unazidisha utata. Ah, wewe.
Subiri kwanza, subiri. Unajua unanichanganya. Unanielewa ndugu mchawi? Hivi wewe ni mchawi wa Bongo Flava au wa hip hop?
Maana akakwambia we ni mwanga mgeni, hamna unachoelewa. Siku zote tukitumia nyimbo za asili watu wanashtuka. Cha kufanya twende na wakati. Sasa hivi ni mwendo wa China wana wana wana. Tafadhali tafadhali, mambo ya mapiano. Kwa hiyo acha niende na wakati. Mimi nimekuzidi nguvu, mimi ni mkuu wako. Twende kwenye kazi leo tulete.
Subiri, angalia huyo wa kiume usimnyanyue chula. Oh, toba, toba, toba. Oh, toba. Toba, leo salale.
Oya vipi?
Njaa.
Sasa njaa hapo tuko wewe, ninakwambiaga ule ndio tuje. Sasa nini sasa? Angalia kule tufanye kazi, huyu anatakiwa afe ndani ya siku mbili.
Huu sio muda wa kulaumiana. Wapi nitapata wali maharage? Nile kwanza nipate vibe.
Unajua tuko wapi huku? Tuko mbali, wale maharage unapataje mwanangu, tunaloga. Hem, tuangalie kwanza kazi basi.
Usiwe mbishi, hii nyumba ina chumba na sebule. Inawezekana tukaenda jikoni tukakuta msosi. Unabisha nini wewe?
Kwani wewe nani amekuleta kwenye mambo ya uchawi? Mbona kama ueleweki? Wachawi hatuko hivyo basi, twende kwenye kazi, kula si utakula hata kesho kaka.
Sasa kuna umuhimu gani wa kuloga kama hata chakula sili? Usiku kucha na zulula sili kweli?
Ah, weka pembeni basi nimalize nitaku.
Subiri, hakuna cha pembeni. Ngoja nikwambie. Hata kazi yoyote ile, sijui unanielewa vizuri. Mtu unakula afu unafanya kazi ili upate vibe la kazi. Sasa tunaloga toka tumeruka, tumeruka misele mingapi usiku kucha mimi nazunguka. Nisisikie njaa kwa nini?
Kwani walikufundisha uchawi nani? Mbona kama amekosea? Twende kwanza tumloge huyu afu tutakula. Au wewe kama umechoka wewe kaa pembeni, mimi nitakupitia. Ngoja mimi nimalize kazi.
Subiri, huyu yupo, huyu mboga yetu tutulia kwanza, usimuue kwanza. Tunaye hapa. Unanielewa vizuri? Usiwe na haraka. Ukienda kwenye kikao cha wakuu waambie, upendekeza, weka mapendekezo mle, wapitishe bajeti hata ya wali nyama tunapokuwa kazini. Sijui unanielewa vizuri. Sio kila siku tunaruka, tunaruka, hata kula hatuli. Hakuna faida yoyote tunaipata. Tunaloga tu, tunaloga. Angalieni hilo bana.
Usiniingilie, nikitumia huku nitakupoteza. Niache.
Tusitishane. Mimi nasikia njaa afu na unanitisha. Tusitishane.
Feni tena.
Ulishaambiwa mambo ni kujiongeza. Unanielewa? Niko kazini lazima nirudi na manufaa. Nimeona feni kwenye ligi yetu, kwa nini sipite nayo?
Umevunja masharti ya kichawi.
Masharti.
Hairuhusiwi kumuibia mtu unayemloga. Sasa hapo umeshaharibu ndugu yangu, utachezwa una wenge.
Tulia wewe, mbona hapa mimi naondoka vizuri? Tulia. Mbona sipotelee?
Na upotelee wakati umeshaiba. Hairuhusiwi kumuibia mtu, ushaharibu ndugu yangu.
Tulia wewe, usijifanye unajua.
Ushaharibu, huwezi kupotelea, umeharibu masharti.
Sipotelee.
Unamuibiaje mtu unayemloga?
Mloga kwa
Yaani huyu tunayemloga ni kosa sana kumuibia.
kumuibia na
Naona sasa nataka tukamatwe, kuna kucha. Mimi napitia mlango wa kawaida.
mlango wa twende pamoja. We dada, mambo samani.
Poa.
Sitaki kujua unakotoka wala sitaki kuelewa unakoelekea. Mimi nataka tu nijue unaitwa nani.
Naitwa Tula.
Ala, wow. Unajua hilo jina limekaa Kimarekani, Tula. Tula ni jina ambalo liko amazing. Yaani ni jina ambalo limenivutia. Unaona? Unaliona hilo? Umeielewa hiyo? Sasa samani Tula. Mimi sitaki kuzunguka mbuyu kwamba nenda Zambia niende nikazungukie Mtukula. Mimi nakupenda.
Haya, asante.
Hapo ndo unaleta mieyusho. Sasa unaposema asante, Unashindwa kunielewesha vizuri. Yaani hiyo asante imekalia wapi?
Si umesema unanipenda?
Yeye nakupenda.
Asante.
Asante pia.
Okay.
Sasa vipi sasa wewe okay nini wewe eleweka. Mimi nimekuelewa mtoto, pisikali. Maswala ya kuniambia asante asante kavu hiyo inakuwaje? Ichanganyie kidogo na mchuzi lainike hiyo asante.
Sikia nikwambie kitu. Hivi kwa akili yako kabisa, unavyoniona mimi, naweza nikaa na mtu kama wewe?
Inawezekana, unashindwaje?
Sasa mtu kama unanipa nini mimi?
Si utamu.
Utamu gani?
Utamu kama utamu ule.
Naomba unisikize vizuri ili nisikuvunjie heshima. Kwa kifupi, mimi sikutaki.
Mimi nakutaka.
Mimi sikutaki.
Nakutaka.
Hivi wewe mzee, huko kote unapotoka, unapotembea, haujaona wanawake lika lako mpaka umekuja kwangu mimi, si ndio?
Habari za lika achana nazo, mimi naangalia pisi.
Pisi.
Na wewe ndio pisi ya kwenda, sio tu pisi, pisi ya kwenda. Sikia, usifanye hivyo mtoto. Wewe unapiga teke sani la hela, eh? Yaani mimi ndio sasa ukisikia vikoba ndio mimi. Yaani mimi ndio fuko la vikoba. Kwa hiyo unavyofanya hivyo maanake unapoteza hela ya mchezo. Unanielewa vizuri? Yaani wewe fanya ufukunyuku wote unaoweza. Tuwe karibu wanataka kuloza wazungu. Unaonaje hiyo? Kwanza sisi wazee tunajua kulea. Unaionaje hiyo?
Mimi siwezi kuwa na wewe kwa njia yoyote ile. Uwe una hela, uwe una nini. Siwezi. Na taipu zangu. Sawa? Yaani kama unavyoniona. Hebu niangalie vizuri kwanza.
Mashallah. Mimi si ndio type yako, mbona unarusha rusha?
Narusha rusha kitu gani? Mzee, tuheshimiane. Mimi siwezi kuwa na wewe.
Mimi nakupenda.
Mimi sikupendi.
Nakupenda.
Naomba unisikilize. Sawa? Nisikuvunjie heshima. Siwezi kuwa na wewe. Sijawahi kukufikiria. Kwanza
Nakupenda.
fanya maisha yako mzee, sijawahi kukuona, nisikuvunjie heshima zaidi. Wewe mzee umetumwa.
Sijatumwa ila nakupenda.
Mzee wewe ni utakuwa mchawi wewe.
Nakupenda.
Sasa nisikize kwa makini. Unanipenda, si ndio?
Ndio.
Mimi sikupendi, alafu siku nyingine ikitokea ukaniona sehemu yoyote usinisemeshe.
Ila nakupenda na nakwambiaje rusha rusha lakini utaingia kwenye 18 zako. Pale wapi leo? Jamani, wakubwa wanafaidi. Ndio.
Ndugu yangu, mimi kuna swala linanitatiza sana, kwamba sisi tunavyoenda kwenye nyumba ya mtu, lengo ni kwenda kumloga.
Ndio. Ndio.
Yaani sisi hatuendi pale kwa lengo la kwenda kuiba. Sasa ndugu yangu, tunaenda sehemu, tunafika, lengo tumfanyie mtu maradhi, tumuaibishe, azalilike. Ila wewe ndugu yangu unaanza kuleta tamaa za TV za nini. Ile sio lengo. Lengo pale tunaenda kufanya mauaji. Tena mauaji yetu sio ya live, tunamtupia ugonjwa, yeye mwenyewe anaenda kufa mwenyewe. Ila wewe unaanza kuleta tamaa zako. Sisi wachawi sio tamaa. Na ukiona mchawi anatoka anaenda kumloga mtu, alafu anafika pale anaanza kumuona labda mtu yuko na mwanaume wake anakula chabo, mchawi anaenda anamkuta mtu anaanza eti kumchungulia. Huo sio uchawi, huo ni uchawi wa kimama. Na kwenye miko ya kichawi wewe tunaweza tukakuita mamkubwa.
Ala. Sasa unajua mimi mara ya kwanza najiunga kwenye uchawi. Nilijua una faida. Kwa hiyo mimi nimeingia najua kuna vitu nitapata. Sasa kila tukienda kuloga, naona tu tunarusha rusha udawa udawa, hatuondoki na kitu. Kweli mtu uingie sehemu ushinde kuondoka na kitu, kujiongeza ni tatizo.
Tunavunja masharti ya wachawi, haturuhusiwi kuiba. Yaani hata ukikuta chakula kama una njaa huruhusiwi kula. Unaweza ukanasia pale ukakutwa asubuhi wakakuua. Nenda kwa lengo la kuloga, acha tamaa. Wewe mchawi gani mwenye tamaa wewe? Wewe uchawi kakufundisha nani? Shobo.
Basi nitalifikiria hilo. Nitalifikiria, sio swala la kuliachaacha ghafla, nitalifikiria.
Sio utalifikiria. Mimi nataka leo tukienda nione umebadilika. Ukileta umama nakuacha hapo utaibika, mimi nitapotelea.
Sintishe.
Kutisha nani?
Sintishe.
Kupasua.
Unipasue kwa
Nitakuloga, nitakutoa uchawi huo.
uchawi wa
Nitakufanya uwe kibudu wewe.
kibudula
Mimi nina nguvu zaidi yako.
nguvu ya ya.
Yayaya. Yayayo. Tonge maji. Hani! Hani! Hani!
Hivi wewe una akili kweli wewe? Yaani tumekuja kuloga unampromoti Zuchu, una akili wewe?
Wewe ni mchawi mgeni, umeanza uchawi juzi. Hamna chochote unachoelewa katika mambo ya kichawi. Sio siku zote tutakazoenda kuloga. Sio siku zote tutakazoenda kuloga tukatumia manyimbo yenu ya kizamani. Kuna muda lazima twende kama dunia inavyotaka. Sasa hivi dunia yote ni hani. Hani, namuita hani haonekani, yani hani. Hani. Namuita hani haonekani. Na hapa tumekuja kufanya kazi moja. Tugeuke tuendelee na kilichotuleta.
We subiri, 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 subiri. Subiri usitoe madhara kwanza. Samani. Hivi ndugu mchawi tumekuja kumuua au tunampa magonjwa?
Niita mimi ndugu mchawi, wewe ni nani?
Si ndugu mchawi mwanafunzi?
Au hapa ni wapi?
Kwa anayelogwa.
Sasa huyu hapa anatakiwa kabla ya siku mbili tuwe tushapeleka kichwa chake kwa wazee. Kwa hiyo concentrate na kazi iliyokuleta hapa.
Subiri kwanza. Mimi huyu mimi siwezi kumloga. Wapo wa kuloga, unalogaje pisi kama hii? Pisi ya kwenda? Wapo unaweza ukachukua yoyote ukaloga, lakini sio pisi kama hii. Tunamaliza rasilimali za uzuri nchini. Sijui unanielewa vizuri. Sasa wewe imagine wazuri wa hivi wako wangapi nchini?
Wewe ndio maana nakuambia wewe ni mwanga mgeni. Hamna kitu unaelewa kwenye mambo ya uchawi. Hairuhusiwi mchawi kutamani mtu unaenda kumloga, ni kosa sana.
Ni kosa pia kuloga miaka yote, hata kibanda huna, ni kosa. Sasa mimi nimeloga sijaipata hata kibanda. Kwa nini nisiibuke na mchuma kama huu? Kama sehemu ya uwekezaji wangu wa uchawi, faida hii unaonaje?
Umetoka kwenye mambo ya matv sasa hivi umeacha ya kushobokea shobokea vitu vya ndani kwenye nyumba za watu. Sasa hivi unahamia kwenye mambo ya ngono. Ni kosa sana kutamani ngono muda wa kazi, tena ushapunguza nguvu nyingi sana hapa. Tufanye kazi tukalale, kuna karibia kucha.
Sasa sikia, mimi mtanikuta hapa. Mimi nitakuja kwa miguu. Sijui unanielewa vizuri. Siwezi kuacha piru kama hii eti nani naloga. Usiku kucha mimi nalala, silali, kila siku nazunguka usiku kucha silali. Alafu sioni mafanikio. Kwa nini sipita na kitu kama hiki? Kawaambie wenzio niko busy na mlembo. Kwa kweli mimi mtanisamehe, acha papambazuke. Mimi nitakuja kwa miguu kesho.
Wewe mchezi ngoma.
Kila siku naloga hakuna faida. Nishindwe kula faida hapa. Wewe uwekezaji gani huu?
Tunabaki wote.